Naomba nimshukuru mkurugenzi wangu wa kanda kwa kutoa maelekezo mazuri. Na mahudhurio haya yamekuwa hafifu kwa jambo ambalo amelizungumza kiongozi wangu wa kanda. Tulitegemea tuwe na vijana wasiopungua 250 au 300, lakini kumekuwa na mwingiliano. Lakini kusema kweli, CGM ndio inayozalisha wachungaji, inazalisha wamama wachungaji, inazalisha viongozi mbalimbali katika utendaji wa kazi ya Mungu. Lakini naamini kabisa kwamba Mungu atatusaidia. Na kwa heshima hii ninaomba sasa nimlete kiongozi wangu wa jimbo. Naomba tusimame. Yeye ndiyo anakwenda kufunga hili kambi. Hebu tumpe Bwana makofi. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Tumshangilie Bwana kwa makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Naomba mkae. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa. Kwanza nawapa hongereni kwa kuweza kushiriki semina hii ya vijana ambayo ni ya muhimu sana katika maisha. Kuna watu wapo makanisani hawajitambui wao ni akina nani, lakini wanapokuja kwenye semina kama hizi wanarudi wakiwa wamebadilishwa. Na ninaamini kwa semina hii tutaona mabadiliko makubwa ndani ya makanisa yetu. Mungu awabariki walimu na viongozi kwa ajili ya kuwafundisha vijana wetu ambao tunaamini kabisa kuna kitu wamekipata kitaleta mabadiliko. Basi wapo wachungaji katika jimbo hili, niwakaribishe watusalimie. Karibuni.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Ninawasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Beatus Udamwa, nipo kanisa la EAGT Kielezo, kilomita 10 kutoka hapa. Sijakuwepo wakati wa ufunguzi kwa sababu ambazo hazikuweza kuzuilika, lakini ki protocol askofu wako anapokuwepo mahali kwa ajili ya kufungua na kufunga, wenyeji matakiwa muwepo. Mungu awabariki.
Na mimi nimekumbukwa. Na mimi ni mchungaji kwenye ofisi ya mtumishi wa Mungu. Mimi ni mchungaji wa Itara, niko Dumila Mfulu. Vijana wasije, siku nyingine muwe mnakuja. Kwani mkiomba ruhusa hata kwa viongozi wenu mkaja mkafanya mkutano, si mnafanya? Njoo mfanye mkutano pale.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi ni mchungaji katika jimbo hili la Kilosa chini ya uongozi wa askofu na kamati yake. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Anthony Michael Assenga. Mungu awabariki.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Gideon Charles Ramson, niko Nyali. Karibuni sana Nyali.
Na mimi ni mchungaji Evarist Daudi Mziwanda, ninatokea Kimamba. Karibuni sana Kimamba.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wangeweza kuja wengi zaidi, nafikiri ni majukumu tu. Basi mimi nina machache ya kuongea, machache sana, sitachukua dakika nyingi kwa sababu inapofikia mwishoni watu wanawaza kuondoka. Lakini nataka tu kusema neno moja kwamba vijana wanatakiwa wazitambue hizi nyakati tulizonazo leo. Hali ya sasa ya vijana katika dunia.
Dunia imelimeza kanisa. Vijana wetu wengi wanabebwa, wanaenda duniani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuzitambue hizi nyakati na tujitahidi tuweze kushinda ili sisi tusiwe mojawapo tutakaobebwa. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu, hata kwenye masomo yangu nilikuwa nikisoma, research yangu ilikuwa inahusu kwa nini vijana hawapo makanisani, wanakimbia. Walianza na Sunday school, wamekuja CGM, lakini baadaye wanapotea. Kwa hiyo tumekuta kwamba kwenye research kagundua wakati mwingine ni mafundisho, na wakati mwingine walijichanganya sana na dunia kuliko kupata muda wa kutosha kwenye mahudhurio ya ibada, maombi na kujifunza Biblia. Hapa tumepata kwamba vijana hawana Biblia. Kama huna Biblia utakuwaje? Huwezi ukakuwa kiroho bila neno la Mungu. Kwa hiyo ni kujitahidi kila kijana uwe na Biblia yako, la sivyo watakubeba. Na Biblia za kwenye simu sio nzuri sana, kwa sababu wakati unaifungua Biblia na matangazo mengine yanapita humo humo ambayo yanaweza kukutoa kwenye ibada yakakupeleka kwingine. Hizo ni mbinu ambazo shetani anazitumia, na si Biblia zote zilizoko kwenye simu ni Biblia tunazotumia sisi. Unaweza ukawa unasoma Biblia kumbe imetengenezwa special ya kuwapotosha watu. Kwa hiyo vijana tuzijue hizi nyakati. Tutasoma andiko moja tu kwenye Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 32. Mimi nimefika nasoma, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Kipindi hiki, wakati huo ulikuwa ni wakati wa taifa la Israeli, lakini sasa hivi tuko katika kipindi cha kanisa la Mungu. Lazima tuzijue nyakati, na tukizijua nyakati tutajua sasa hivi dunia inawapeleka wapi vijana. Shetani hana shida na wazee, ana shida na watoto na vijana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa kwenye kambi hili mmekuja, viongozi au walimu wamewekeza kwa vijana, iwasaidie wao waliokuja na wale ambao hawakuja, tukawafundishe kwa vile tulivyofundishwa na mabadiliko yetu tutakayokuwa nayo. Watakavyokuona wewe umebadilika, umebadilika katika kuomba, umebadilika katika muonekano kama tulivyoambiwa hapa, na mambo yote uliyojifunza, na wengine watabadilika. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tuweze kuzijua hizi nyakati gani. Shetani mpaka amewafanya vijana wengine, amezaliwa wa kiume, amekuwa akijua yeye ni mtoto wa kiume, amevalishwa suruali na shati, lakini anafika mahali anakataa, anasema mimi si mwanaume. Kwa hiyo ni lazima kuzijua nyakati. Mwingine amezaliwa anavalishwa gauni tangu mdogo, anafika mkubwa anabadilika, yeye si mwanamke, anataka kuoa. Sasa hizi nyakati ni za hatari, ni nyakati ambazo tunatakiwa tukae sana makanisani, tuombe, tusome neno la Mungu, tushikamane kama vijana. Tukiwa pamoja vijana, tunaweza tukatiana moyo, tukasaidiana, tukashikana mikono. Hata kama kuna mtu analegea anataka kurudi, tunamvuta, tunakuwa pamoja. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuzijue hizi nyakati. Tukizijua hizi ni nyakati gani, tutaweka tahadhari. Mitego yote ambayo shetani ameweka kwenye mitandao ya kijamii, kwenye television na nini, kwa kijana ambaye ana roho Mungu atagundua hapa kuna mtego. Bwana asifiwe. Na shetani hatumii nguvu kubwa, ni kidogo tu, lakini anawanasa watu. Hebu Mungu afanye kitu kwa nyinyi mliofika hapa. Mkiondoka hapa muondoke na upya, mkaanze katika upya.
Bwana asifiwe. Atatembea itabadilika, si ndio eh? Hautatembea kama mimi mzee, utatembea kama kijana, kwa sababu umeokoka, umefundishwa, unalijua neno na unajiamini. Bwana asifiwe. Lakini ukitembea kama hujijui kwamba we ni kijana, watasema yule ni kijana lakini amekaa kama mzee. Hebu umetoka hapa, toka kama kweli ni kijana uliofundishwa, umebadilika, unalo neno la Mungu, una ujasiri, basi utembee, hata shetani atajua hapa kuna moto. Bwana asifiwe sana. Basi ni haya machache nitaka nami niongee kidogo. Mungu awabariki. Na kwa jinsi hiyo ninatangaza kwamba kambi limeahirishwa katika jina la Yesu. Basi nitaenda kuomba. Baba Mungu mtakatifu, wewe peke yako ndiye Mungu. Uweza ni wako na nguvu na mamlaka. Tazama tumekusanyika hapa kwa ajili yako we Mungu. Tazama kila mmoja aliyoko hapa Bwana amepata kitu kutoka katika semina hii. Naomba watakapoondoka wanao kila mmoja kurudi kwake, haya waliojifunza akalete mabadiliko ndani ya makanisa yao. Asante kwa kuwa utawakumbusha na Roho Mtakatifu utaendelea kusema nao ndani ya mioyo yao, nikiamini Bwana hutawapungukia wala kuwaacha, na utawaepusha na dunia hii ambayo imepoteza uelekeo wa vijana, ambayo imepotosha vijana wengi, wameingia mitaani, wamepotea, wamefanana na mambo ya kishetani. Lakini kwa kundi lililoko hapa Bwana, naomba ukalizingire kwa ulinzi wako wa kimungu, ukalifunike kwa uwepo wako wa kimungu. Watakapoondoka hapa watembee wakiwa na utisho wako wa kimungu, hata adui asiweze kuwagusa wala kuwasogelea. Tumewaweka mikononi mwako na walimu wako pia wote uliowatumia, endelea kuwaongeza, kuwainua katika huduma hii, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki.